Sema shida yako.
Asante sana mganga. Mganga, nilikuwa ninakuomba kwa sababu wewe ni mtaalamu na umesaidia wanawake wengi sana kwa hii kijiji. Sasa mganga, nilikuwa naombi kama unaweza nibadilishia sehemu yangu ya siri iwe ya kike, kwa sababu nikiwa na hii sehemu ya kike nitaweza kujimudu kwa manufaa yangu na pia niweze kusomesha naye watoto, kwa sababu wanawake ndio siku hizi wako na pesa kuliko wanaume. Naweza tumia talanta katikati ya mwili wangu na niweze kujimudu kikodi.
Kazi rahisi. Unasema unataka tukubadilishie sehemu nyeti? Kazi rahisi.
Ndio mganga.
Wangwana shakubali.
Asante.
Inama tena.
Niko na sehemu nyeti lakini si hii ni makalio.
Ongea. Nimekalio.
Hii ni makalio mkuu. Naomba sehemu nyeti ya mke.
Wangwana amesikia. Wangwana amesikia. Inama. Angalia. Angalia.
Ndio hiyo, ndio hiyo wakwe.
Niko. Na ukitaka ifanye kazi lazima ulale na wanaume 10 kwa dakika 20 peke yake. Kazi rahisi, unastuka? Ama nichukue?
Hapana.
Nichukue. Ulale na wanaume ngapi?
10.
20.
20.
Nimeongeza. Wangwana amesema.
Lakini mganga, nilikuwa nataka nitumie kama kipato.
Kipato.
Unipunguzia at least gharama ya nikuwe na kipato, itumike kama talanta.
Oh.
Nikilala na mume ananipea kitu kidogo, nikienda kwa Inange, nikienda wapi na uzauza maokoto.
Nani?
Lakini sasa ukiniambia wana ni 20 hapo na naona basi unaona hapo.
Oh, na ni biashara?
Ni biashara.
Ai, ni biashara. Lakini ndipo sifanye kazi. Wanaume 20.
Nitakuletea wateja, hata nitakuletea wateja tu nifanye tu, hata kama nikilalanga tu na wawili mmoja, alafu hata utaniwekea sehemu nizikuwe na sehemu kadhaa.
Kazi rahisi ndugu. Inama. Inama. Umefunika macho? Umefunika?
Nimefunika.
Nimekupatia. Wanaume wangapi?
Wawili, wawili.
Wawili.
Sawa.
Jaribu.
Sawa sawa. So
Ondoka. Ondoka.
Na hiyo yangu iko imeenda wapi?
Unauliza mganga swali?
Pole.
Ya tumeweka hiyo.
Sawa.